Karibu sana katika sehemu hii ya saba ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilivyoponzwa na Maumivu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Kevin Chitanda. Anapatikana kwa simu yake ya 0629 387308 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya sita tulisha pale ambapo nilikuwa pale kwenye ajali, lakini kuna kitu kilinishangaza na kuona kwamba haikuwa ajali ya kawaida. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya saba. Basi nikiwa naendelea kushangaa, baba alikuja akiwa na polisi mmoja hivi na kisha kuniuliza maswali kadhaa ambayo niliyajibu kwa ufasaha nikiwa sina hofu yoyote. Nilieleza hali halisi iliyokuwa imenijia kabla ajali na nikaeleza mazingira yaliyosababisha ajali kutokea. Nilieleza kabla ajali, nilianza kwa kuona paka mweupe ambaye alikatiza mbele yangu. Ilikuwa ni mara baada ya kushtuka kutoka katika mawengi ya usingizi kama nilivyoanza kusema. Sasa kutokana na mshtuko huo ulinifanya niyumbe na pasipo kujua kama mbele kuna gari lilikuwa linakuja. Kilichoendelea sikuweza kabisa kujua zaidi ya kujikuta niko nje ya gari, watu wakiwa wengi kama hivi ambavyo mnavyoona. Wapo walioweza kuniamini kutokana na maelezo niliyokuwa nimetoa, japo wengine walikuwa hawako tayari kabisa kuaminishwa kwa maelezo yao, wakidai kwamba najitetea tu ili niachiwe, lakini hamna ukweli wowote katika kile ambacho nilikuwa nimezungumza. Walikuwa hawaniamini kabisa wengine. Gari nililokuwa naendesha likachukuliwa na wale polisi wakidai kwamba uchunguzi unaendelea, kwa hivyo tukaruhusiwa kuondoka. Ilikuwa ni mara baada ya baba kusogea pembeni kuzungumza na mmoja wa polisi hao ambaye bila shaka alikuwa mkubwa kwa cheo. Walisogea pembeni kuzungumza, japo sikuweza kabisa kujua ni kitu gani walichokuwa wanazungumza, lakini nina uhakika uamuzi huo uliotolewa na polisi ulikuwa ni matunda ya mazungumzo yale kati ya baba na yule polisi. Nilikuwa najua vile. Nilishangazwa na mambo kadhaa kuhusu ajali ile. Kwanza kabisa, gari ambayo tuligongana nalo halikuwa na hitilafu yoyote, yani haikuwa na hitilafu japo ya breki, na ndio maana halikupata muda wa kusimama kabisa. Lakini pili, mazingira ya ajali hayafanani kabisa na matokeo yake. Yani gari yetu ilikuwa nyanga nyanga kwa mbele, lakini sikuwa na jeraha lolote, hata mchubuko sikuwa nao. Sasa kwa nini mama amefariki? Nilikuwa najiuliza tu. Nilikuwa najiuliza vile. Nilianza kuwaza kwamba kuna kila namna kwamba ajali ile ilikuwa imetengenezwa na mtu ambaye haitaki mema familia yetu. Nilikuwa nawaza vile. Tulisaidiwa kuweka mwili wa mama ndani ya gari ambalo alikuja nalo baba. Wakati huo gari ambalo nilikuwa naliendesha mimi lilichukuliwa na wale polisi. Hata hivyo baba hakujali kabisa, kwa sababu kama magari yalikuwa nayo zaidi ya manne, hakujali gari ile kuchukuliwa. Tulianza safari nyingine kuelekea nyumbani. Ilikuwa ni safari ambayo haikuwa na matumaini kwa upande wangu kabisa. Nilikuwa nimekosa kabisa matumaini. Cha kushangaza zaidi, baba alizidi kuwa mkakamavu ambaye hakuwa na chochote cha kujali. Alikuwa vizuri tu baba. Baba hakujali chochote. Muda mwingi nilikuwa nalia tu kwa kweli. Ni nani atanipikia chakula kitamu kama alichokuwa ananipikia mama? Nilikuwa nawaza tu. Nilikuwa nawaza huko nikiwa nalia kama ilivyokuwa kwenye mazishi ya mdogo wangu Happy ambaye ni marehemu kwa sasa. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Baba mkubwa alifanya harakati zote pia kufanikisha mazishi ya mama. Kilichonishangaza zaidi ni pale baba alipoamuru kwamba mama anatakiwa kuzikwa mbele ya nyumba yetu, yani pale pale nyumbani. Nilishangaa. Sikuweza kabisa kuelewa baba alikuwa anamaanisha kitu gani. Hapo ndipo nilipoanza kuwa na mashaka juu ya utajiri wa baba. Kwanza hakuwa na huruma na mtu kabisa hata swala la kifo linapokuja, kwa sababu nilimshuhudia baba akiwa bado mkakamavu. Alikuwa amekosa huruma kabisa baba. Maisha yalizidi kwenda mbele nikiwa katika kipindi kigumu sana cha kuondokewa na mama, na kwa hakika maumivu yaliendelea kuniumiza mpaka siku niliyojikuta na ponzo na maumivu hayo. Nilikuwa naumia tu. Nilikuwa naumia. Nilikumbuka vyema upendo ambao tulikuwa tunaupata mimi na mdogo wangu Happy, upendo wa wazazi wangu ambao walikuwa wa thamani sana.
Ulikuwa ni upendo ambao haukuweza kabisa kudumu kutokana na tamaa za baba za kusaka utajiri kwa njia zisizo za halali. Nilikuwa nakumbuka maisha hayo ya kuishi na baba peke yake pasipo mama, yani single parent family, yalikuwa yananitesa sana. Mara kwa mara nilikuwa namkumbuka sana mama yangu. Hata hivyo sikuwa na namna zaidi ya kusema yote ni mipango ya Mungu. Sikuwa na namna. Tulikuwa na msichana wa kazi mmoja ambaye ndiye aliyekuwa anatupikia, na yeye ndiye aliyekuwa anakuwa kama mama mwenye nyumba pale nyumbani. Mara baada ya muda, baba aliongeza msichana wa kazi mwingine ili amsaidie yule wa kwanza. Nikawa najiuliza maswali kadhaa, lakini sikuwa na majibu kabisa. Nilikuwa najiuliza maswali. Nilijiuliza kwa nini baba asingeoa mama mwingine ambaye hatohitaji malipo ya kutupikia. Badala yake baba anachukua wasichana waje kufanya kazi. Sikuwa na mawazo kabisa kwamba ni masharti aliyokuwa amepewa kule kwa mganga. Sikuwa na mawazo hayo. Siku zilizidi kwenda mbele. Zilikuwa ni siku ambazo baba alianza kubadilika. Kilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa anatumia hadhi yake na mali alizonazo kuwanasa wanawake waliokuwa wanajipitisha kwake. Alianza kubadilika. Alianza kubadilika baba. Kilikuwa ni kipindi hicho hicho ambacho baba alishuhudia vimbwanga vya kutisha. Basi kama ni maisha ya kutisha, baba alikuwa ameyapitia katika hicho kipindi. Hakuweza kubaini kabisa kwamba kujihusisha na wanawake ndio ilikuwa ni sababu ya vimbwanga hivyo. Yote hakujua baba. Hakuweza kujua baba, hakujali wala kubaini chanzo cha hayo yote. Siku moja baba alikuja nyumbani akiwa na mwanamke wa makamo ya mama enzi za uhai wake. Nilishindwa kabisa kubaini ametoka wapi au amekuja kufanya nini pale nyumbani. Nilichokuwa najua mimi ni kukaa kimya kusubiri tu matokeo. Mwanzo nilijua kwamba atakuwa ni mke mwingine baba ameamua kumuoa ili awe mama wangu wa kambo, lakini kumbe haikuwa kweli kabisa. Ndiyo, haikuwa kweli kabisa kati ya yale ambayo nilikuwa nayawaza na uhalisia. Haikuwa kweli. Nilielekea kulala mara baada ya kuhakikisha kwamba nimepata chakula safi kabisa kilichopikwa na wasichana wale wa kazi. Usingizi ukanisafirisha mpaka ndotoni. Ndoto nyingi sana za kutisha niliweza kuzikuta huko. Zipo zilizokuwa na uhalisia kiasi cha kuwa na mashaka nazo, lakini pia ziko zile ambazo sikuwa na uhakika nazo kama zinaweza kuwa na uhalisia huo au hapana. Nilikuwa naota usiku. Asubuhi baba alijiandaa na kisha kaondoka na yule mwanamke wake ambaye alikuja naye jana jioni. Hamna chochote ambacho baba alikuwa ameniambia kuhusu mwanamke yule, lakini nilichokuwa nakiamini ilikuwa ni kujali mambo yangu tu, na ukizingatia ni baba yangu. Kwa hivyo sikuweza kabisa kumuuliza chochote. Kwanza niliona kwamba ni kinyume na maadili kumuuliza baba. Basi waliweza kuingia kwenye gari kwa zamu, na kisha kupitia kioo nikawaona wanakaribiana katika midomo yao, kwa hivyo wakabadilishana mate. Niliumia sana kwa kweli, ndugu msikilizaji. Niliumia. Niliumia sana kuona wanafanya mambo yale mbele yangu. Heshima yote niliyokuwa nayo kwa baba siku hiyo niliweza kupoteza, lakini sikuwa na namna. Niliingia ndani huko chozi lilikuwa linanitoka, kwa sababu umri wangu wa miaka 22 haukuwa kumuona baba akifanya hayo mbele yangu. Niliingia ndani. Nilipofika chumbani nikapiga magoti kama imani yangu ilivyokuwa inaniruhusu, na kisha nikamwomba Mwenyezi Mungu aniweke mbali na majaribu yote ya maisha. Ilikuwa ni wakati huo ambao baba aliwasha gari na kisha kuondoka zake. Kabla sijatulia mara baada ya baba kuondoka na yule mwanamke, nikasikia simu yangu inaita, lakini nilipoiangalia kupitia kioo chake sikuweza kubaini ni nani. Sikuweza kujua nani alikuwa anapiga kwa sababu namba ilikuja bila jina. Ilikuja bila jina ile namba. Itakuwa nani tena huyo ananipigia na namba ngeni? Yalo nani? Haina haja kunijua mimi nani. Njoo hapa Mbezi Shule barabarani, babako kapata ajali. Ama kwa hakika niliumia sana. Niliumia sana. Kwanza nilikumbuka mbali sana ile siku ambayo mama alipoteza maisha kisa ajali, ambayo kwa mara nyingine nilipigiwa simu kwamba baba amepata ajali. Sikuweza kabisa kujua kama alikuwa hai au amefariki, kwa sababu mtu wa taarifa alikata simu bila kujali nimeelewa au sijaelewa. Alikata tu simu. Niliwahi haraka kuelekea pale ambapo nilikuwa nimeelekezwa na yule mwanamke ambaye hakujitambulisha anaitwa nani, na kwa kuwa hapakuwa na umbali mrefu kutoka nyumbani, haikuchukua muda kufika. Nilifika eneo la tukio, lakini nikashtuka sana mara baada ya kuona mwili wa baba ukiwa umewekwa pembeni kabisa ya eneo la tukio. Ulikuwa umefunikwa tu kwa kanga za Wasamaria wema. Nilishangaa sana.
Sikutaka kabisa kuzisikia zile bla bla za watu za kuanza kusimulia ajali ilikuwaje. Nilianza kulia huku nikiwa natoa lawama ambazo wote waliokuwa eneo lile hawakuweza kabisa kufahamu na laumu kitu gani na nilikuwa na laumu kwa sababu gani. Wote waliokuwa eneo lile kwa wakati ule walijua kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa kwenye gari la baba alikuwa ni mke wa baba. Walikuwa wanajua vile. Hawakujua kabisa kama alikuwa ni mdangaji tu wa mjini. Hawakujua. Nilikuwa namlaumu sana yule mwanamke. Nilikuwa namlaumu kwa sababu nilichokuwa nafikiria ni kwamba huenda yule mwanamke ndiyo chanzo cha ajali hiyo, aidha ili achukue ile gari, ama pengine walikuwa na mchezo wa kimahaba ndani ya gari bila kujua kama wako barabarani. Nilikuwa nalaumu tu. Hayo yote niliyawaza mwenyewe wakati ule ambao nilikuwa nalia sana huku nikiwa niko mbele ya mwanamke yule. Japo sasa hata wale waliokuwa wanaamini kwamba yule mwanamke ni mke wa baba walianza kubadilisha mawazo. Walianza kubadilisha. Dada, mpe simu huyu mtoto usije ukaondoka nayo, alizungumza mmoja kati ya wale waliokuwa wamezunguka eneo la tukio. Uamuzi aliokuwa ameufanya baada ya kugundua kwamba yule mwanamke hakuwa mama yangu kabisa ulikuwa ni uamuzi mzuri. Akanikabidhi simu na ndipo wengine walipomshauri kuondoka eneo lile kabla polisi wajaja kufanya uchunguzi wa ajali hiyo. Walimshauri aondoke. Na ni kweli mwanamke yule aliweza kuondoka na kuniacha mimi nikiwa sijui chochote katika hicho kipindi cha kuwasubiri polisi, ili baada ya vipimo vyao kama ilivyo ada basi nikabidhiwe mwili wa baba yangu ambaye alikuwa tayari ameshakutwa na mauti. Basi maswali ya watu wale wote yalikuwa juu yangu kwa wakati ule. Wapo walioweza kuniuliza kama nina mama, nikawajibu maswali yote na kuongeza kwa kuwaeleza yote yaliyoipata familia yetu. Nikawaeleza. Niliweza kuwaeleza. Wapo walionionea huruma, lakini pia wapo waliojikuta wanadondosha machozi. Walinifanya nilie vile vile mara baada ya kuona wanadondosha chozi kwa ajili yangu. Kwa msaada wa wasamaria wema wakanisaidia kunifikishia mwili wa baba nyumbani. Nilitulia peke yangu kwa muda huku chozi lilikuwa linanitoka. Kila mara nilikuwa nakumbuka matukio hayo yaliyokuwa yanazidi kutukabili. Nilikuwa nakumbuka vyema. Hata hivyo sikuweza kabisa kujua ni kwa sababu gani yote yanatokea. Nilichokuwa naweza kufanya kwa muda ule ilikuwa ni kupiga magoti na kuelekeza matatizo yangu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muweza wa yote, kwa sababu yeye ndiye muumba wa mbingu, nchi na vitu vyote vinavyoonekana na vile ambavyo havionekani. Mara baada ya kumaliza kuyakabidhi matatizo yangu, nilijongea mpaka sebuleni na kisha nikachukua simu ya baba na kuanza kupekua namba moja mpaka nyingine ili niweze kuwajulisha, kwani mjini Dar es Salaam tulikuwa tunaishi kitajiri zaidi. Kwa hivyo hatukuwa na majirani kwa sababu nyumba yetu ilikuwa na fence, lakini pia mama yangu ambaye ni marehemu kwa sasa hakuwa na ndugu kabisa katika uso huu wa dunia. Niliwapatia taarifa ili waweze kuja kunisaidia kutokana na kipindi hicho kuwa kigumu sana kwangu. Nikabahatika kukuta grupu moja la WhatsApp ambalo lilikuwa ni grupu la wale ambao wanafanya nao kazi pamoja, walikuwa ni wafanyakazi wote wa kampuni yake. Niliwatumia taarifa hiyo na bila shaka walitamaki kusikia taarifa hiyo. Nilivyokuwa naendelea kupekua, nikashtuka mara baada ya kuiona namba ambayo ikaniinua kutoka pale ambapo nilikuwa nimekaa na kujikuta nikipiga kelele ambazo ziliwashtua wale wafanyakazi mle ndani. Kwa haraka haraka walikuja nilipo kwa sababu waliogopa sana, walijua pengine nitakuwa nimejinyonga. Kuna nini kaka Joseph? Aliuliza mmoja kati ya wale wasichana wa kazi. Kabla hata sijajibu chochote, tulisikia mtu akiwa anabisha hodi getini. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilivyoponzwa na Maumivu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8 ndani ya Nilivyoponzwa na Maumivu.